Sio kila rafiki anafaa kwenda kwenye maisha yako. Lazima upunguze watu kama unahitaji mafanikio. Lazima watu wapunguze, huyu sio kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unachagua watu unaenda nao kwenye maisha yako na unaacha watu ambao hauendi nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilichagua kwenye maisha yangu nitakwenda na King, nitakwenda na Harmonize, nitakwenda na fulani, kwa sababu naona wana maono ninayoyataka. Sio lazima tu kila sasa hivi wasanii wote kila wanapelekeshwa na Mwambino kama vile kabisa. Mnajifunza nini kwake? Lazima uende kwa msanii ambaye unajifunza kitu kwake. Mimi nimekaa kwa Harmonize, nimejifunza ujenzi, nimejenga nyumba yangu. Wale wanakaa kwa Mwambino wanajifunza uasherati, ndio maana umeona wanaongoza kwa uasherati. Kwa hiyo lazima ujue kuchagua. Ukiongozana na mwizi na utakuwa, ukiongozana na mtoa sala na utakuwa mtoa, ukiongozana na mtu mwongeaji na utakuwa mwongeaji, ukiongozana na mtu malaya na utakuwa malaya. Kwa mimi nimechagua kuongozana na mtu ambaye tunaendana. Kwa hilo ndio kubwa niwaambie ndugu zangu kabisa.
Okay, DC, watu wengi wamezoea kwenye vitu kama hivi vikubwa kuwaita viongozi wa serikali, lakini wewe umeona si mbaya ukamwita ndugu yako Harmonize. Na uliangalia kitu gani zaidi kwa Harmonize?
Wakati naanza kutangaza redio, Harmonize mwenyewe aliwahi kuniambia, Mwijaku utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Kipindi hiko kumbuka anajulikana kwenye social media, akaniambia utakuja kuwa mtu mkubwa sana baada ya kuanza kutangaza redio. Mwanzo nilikuwa nadharau maneno yake, lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda nikaanza kuyaamini maneno yake. Unaona unapata safari za nje. Na ukienda safari anakuambia nilikwambia, remember my maneno yangu, remember my words. Kila siku remember my words. Kila siku anakuambia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kila siku tukio linavyozidi kwenda, tukio linavyozidi kwenda, tukio linavyozidi kwenda, najikuta nakuja kuamini kuwa maneno yake aliona kitu kwangu. Kwa hivyo kwangu mimi ni faraja kumwambia yeye kuja, kwa sababu kwanza sisi wote vijana tunaongea lugha moja, matumizi yetu tunajua, ups and downs zetu tunazijua. Naweza nikamleta kiongozi wa serikali hapa na ningeweza kumleta, lakini kiongozi wa serikali ana watu wake. Mimi nataka niwa convince vijana wenzangu. Vijana wenzangu wengi, kuna vijana wengi wanamwangalia Harmonize kama role model. Kwa hiyo akimwona Harmonize anakuja kuzindua nyumba, manake na wao watajikuta wanatamani kufanya vitu fulani, kwa sababu atakuja kiongozi atasema huyo sana kula hela za serikali, ya huyo sana kula anakula miela ya PDM huko. Lakini akimwona mtu kama Harmonize anafarijika. Na mimi nimefanya hivi sio sifa. Nimefanya hivi kuwakumbusha vijana wenzangu. Una mtu kama Baba Levo, nafanya naye kazi kwenye kampuni kubwa, tunalipwa hela nyingi zaidi ya dola 10,000 tunalipwa na Silent Ocean. Lakini mara nyingi hela zake zinaishia kwenye kamari, zinaishia kwenye kuhonga, zinaishia kufanya vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo na mimi simlaumu. Unajua namna watu unaongozana nao ndio wanakupa tabia hiyo, kwa sababu watu wanaongozana nao hawana maendeleo, japo wana fake. Unakuta mtu anadanganya, nimepoteza, nimeibiwa bilioni 4 ya ndege. Unajiuliza unatapeliwa vipi bilioni 4? Ndio maana wanaishia kupanga kwenye majumba. Anadanganya na nyumba 300, kama bosi wako anadanganya na nyumba 300, we mtu ambaye shabiki yake lazima utakuwa wahovyo. Kwa hiyo muda mwingine simshangai Baba Levo lifestyle yake ilivyo, ameshapotea kimaisha. Ni kawaida kwa sababu watu wanaongozana nao ni waita aina gani. Mimi naongozana na watu kama Alikiba, Harmonize ambao watu wana focus. Harmonize kanaonyesha kasi lake anaolijenga, ile ni la tano. Anakwambia mimi sina nyumba nyingi, ni nyumba ya tano najenga. Lakini kasi anayojenga nyumba ya tano unaweza kusema ni state house. Kwa hiyo namuona kabisa. Kwa hiyo mimi nina wivu nikimwona yeye anajenga anaenda site, kwa hiyo na mimi napata wivu naenda site. Unamuona Jembe ni Jembe anajenga naye unaenda site, naye unaenda site. Umeona Jembe ni Jembe Tegeta anachokifanya. Kwa hiyo mnashindana kwenda site. Sasa hebu imagine mtu kama Baba Levo yeye na bosi wake Mwambino wanashindana kwa kitu gani? Kufanya mapati, kuita wanawake, kukaa nao kufanya mapati ya nyumbani, ndio wanachoshindana. Na ndio maana umekuta naye pia kaingia kwenye mfumo huo. Birthday anakwenda kufanya kwenye baa kubwa, anawaita watu, wanasema pale ni hela unapoteza. Ushakuona mimi nimefanya birthday? Kwa sababu Harmonize leo kuniambia hela yako yowekeza, kesho mimi sitakuwepo kwenye muziki. Nani atakusupport? Kwa hiyo akaniambia wekeza kwenye jambo la maana. Wakati nanunua ardhi nimwambia nanunua ardhi. Akaniambia pambana mzee mwenzangu. Leo nimejenga, amekuja kuzindua. Ni funzo kwa vijana wengi. Ni funzo. Mfano kama apartment kama hii. Harmonize hapa ananong'oneza, akamwambia mchukue Dota Magari, mtoe kule mweke kwenye apartment hata hii ya mbele, sehemu ya kumweka Matias mweke. Natamani kumweka, lakini najiuliza nikimweka hapa atazidi kubweteka. Umeona? Kwa hiyo naona nimwache apambane. Lakini si hivyo tu. Nani yule Mapua anajinafasi, na mimi najenga, nitajenga nyumba kubwa. Nyumba haijengwi, nyumba sio kwapa.
Yaani useme unainua tu mdomo hivi unajenga, unainua tu mdomo, haujengi hivyo hata siku moja. Hakuna mtu anayejenga hivyo hata siku moja. Ukijenga unakaa kimya. Kwa hivyo niwaambie tu nimefanya hivi kuwaonyesha Watanzania kuwa inawezekana. Ukiamua inawezekana. Kuwa na timu, tafuta timu ya maana. Acha, sio kila rafiki anafaa kwenda kwenye maisha yako. Lazima upunguze watu kama unahitaji mafanikio. Lazima watu wapunguze. Huyu sio kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unachagua watu unaenda nao kwenye maisha yako na unaacha watu ambao hauendi nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilichagua kwenye maisha yangu nitakwenda na King, nitakwenda na Harmonize, nitakwenda na fulani, kwa sababu naona wana maono ninayoyataka. Sio lazima tu kila sasa hivi wasanii wote kila wanapelekeshwa na Mwambino kama vile kabisa. Mnajifunza nini kwake? Lazima uende kwa msanii ambaye unajifunza kitu kwake. Mimi nimekaa kwa Harmonize, nimejifunza ujenzi, nimejenga nyumba yangu. Wale wanakaa kwa Mwambino wanajifunza uasherati, ndio maana umeona wanaongoza kwa uasherati. Kwa hiyo lazima ujue kuchagua. Ukiongozana na mwizi na utakuwa, ukiongozana na mtoa sala na utakuwa mtoa, ukiongozana na mtu mwongeaji na utakuwa mwongeaji, ukiongozana na mtu malaya na utakuwa malaya. Kwa mimi nimechagua kuongozana na mtu ambaye tunaendana. Kwa hilo ndio kubwa niwaambie ndugu zangu. Nipo hapa kutimiza ndoto yangu. Ndio maana na convince vijana wajenge.
Komenti yako ni ipi kwa vijana, kijana ambaye
Vijana waache pombe. Vijana acheni pombe, acheni umalaya ili tuweze kufanikiwa. Wengi hatufanikiwi kwa sababu tunalala na wanawake ambao hatuendi nao. Unajua leo unalala na mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, kesho kutwa mwanamke huyu. Unachukua nuksi na mikosi kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili, which is very bad, sio kitu kizuri. Kwa hiyo chagua mwanamke wako mmoja, mshee jasho, mtafanikiwa. Cha pili, haukatazi kulewa, lakini usiendekeze pombe. Vijana wengi tumekuwa tukiendekeza pombe mabata. Kuna mtu ukimkuta kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili akosi beach kidimbwi, akosi samaki samaki, akosi wapi. Lazima upunguze vitu ufanikiwe vitu kama hivi. Mimi niwaambie tu mfano, mtu kama Peter Msechu amejenga nyumba kwa miaka 24 na mwenyewe alisema ni mzembe. Mwanaume wa kweli, kijana ambaye hujafikisha 40 huwezi kujenga nyumba kwa miaka 24. Yaani unajisifia nimejenga nyumba kwa miaka 24. No, that is stupid. Umetumia vibaya rasilimali mtu wewe. Umetumika vibaya kwenye taifa. Kijana maximum ambao hujafika 40, jenga nyumba ndani ya miezi 9. Mimi nimejenga nyumba ndani ya miezi 9. Nimeanza mwezi wa 3, mwezi wa 12 nimekamilisha nyumba hii hapa imekamilika. Bado kuingia tuna furniture nimeagiza China ndo zinakuja. Kwa hiyo cha msingi niwaambie tu, kijana ukitaka kujenga achana na yale mambo kusema ni sijui nijikusanye, hakuna kujikusanya. Ukiamua kujenga fanya kazi. Na niwaambie machawa ambao wanajipiga kelele midomoni huko wanajisema sisi ni machawa, sisi ni machawa. Hakuna chawa asiyekuwa na akili. Hakuna chawa asiyefanya kazi. Hakuna chawa asiye focus kwa maendeleo. Chawa anatakiwa uwe mfano wa maendeleo ili tajiri azidi kuamini. Mawazo yako mimi nikimfuata mtu kama Ghalib au nikimfuata mtu kama Kansela Salah, nikamwambia naomba shilingi milioni 100 nikafanye biashara, atakosa kunipa? Kwa sababu anajua uwekezaji niliofanya, anajua thamani ya milioni 100 anaijua. Kwa hiyo nikimwambia nataka milioni 200 nikafanye biashara, hawezi kukataa kunipa kwa sababu anajua thamani ya milioni 200 kwa sababu nimepoteza bilioni 1.3. Sasa imagine mtu kama Doto anakwenda kumuomba tajiri milioni 5 tu atampa, au mtu kama Baba Levo, au mtu kama H Baba, au mtu kama Aristote kajenga nyumba, anajisifia nyumba na uwanja mkubwa anashindwa kutekeleza. Sio sifa, ni utumiaji wa hovyo wa mali ghafi tulizokuwa nazo. Anakaa anajisifia tu nimejenga, umejenga nyumba ya chini unapiga kelele. Mimi nimejenga gorofa. Kama mwanaume kweli jenga gorofa tukuone. Hii hati inasoma Dar es Salaam, aonyeshe hati yake inasoma wapi. Siwezi kukaa na nyumba hati inasoma Pwani. Unakangania kusema hii ni Bunju B kwa Mbowe katikati kabisa na mpaka wa Mpigi Majoe. Yaani unang'aniza kusema hii ni Dar. Ile ni Pwani. Hati inasema Pwani. Ukishakaribia lile daraja lile ni Pwani. Acha kusema sijui hapa ni Bunju kwa Mbowe, tambarare kabisa, tambarare. Tazama majirani zangu. Wewe ukiona umeenda kupata eneo afu eneo liko wazi, hiyo sio Dar. Dar imejaa. Dar unanunua nyumba unaweka nyumba. Mimi nimenunua nyumba, nimevunja, nimeweka nyumba. Kwa hiyo niwaambie tu, hati yangu ya nyumba inasoma Dar es Salaam, hati zao zinasoma Pwani. Mimi naye nikienda benki mimi nitasikilizwa kabla, nitasikilizwa mimi afu ndo atafuata yeye, kwa sababu hati inasoma Dar es Salaam. VVVIP treatment. Dakika 7 hapa na posta. Nyinyi mmekaa hapa haina haja AC, mnasikia upepo wa bahari unawapiga. Niwaambie tu ndugu zanguni, Ukifocus utafanikiwa. Tarehe kama ya leo, inshallah Mwenyezi Mungu akiniweka hai, mwaka 2025 nitawaalika tena, wanasema Mpiji Majohe, na kwenda kuzindua hoteli yangu ambayo itakuwa hoteli ya kibiashara ya nyota 5. Shikeni hilo, nimewaambia. Nitawaalika tena siku ya birthday yangu inshallah, Mwenyezi Mungu akinipa uhai, nitazindua hoteli hiyo ya biashara, ni hoteli ya nyota 5. Mtakuwa hamwendi tena Serena, hamwendi tena sijui hoteli gani, sijui nini, mtakuwa mnasema tunakwenda Mpiji Majohe Pwani walipojenga ndugu zangu.